Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kuna watu timu ndogo imepata matokeo kwenye timu kubwa. Kama EF alivyoifunga Yanga. Hakuna alichokipata isipokuwa tu ni kukamilisha tu ratiba. Ya. Kwa jana sisi ilikuwa ni mechi tu kusema ya watani tu. Ni mechi ya watani, lakini timu ndogo imepata matokeo, na ndio maana leo kuna burudani, watu wote wameshangilia. Na hisi jana kama wangefungwa ungekuwa na msiba. Kwa sababu haiwezekani watu wanashinda. Yani walikuwa na miaka tangia 2019 hawajapata ushindi. Kwa hiyo Mungu amewajali ya jana, naye amewaona wamepata ushindi. Kwa hiyo mimi niwapongeze. Sawa, unajua timu ndogo inapokufunga ipongeze, kwa sababu haikuwa haki yao. Lakini kimpira nilisema kwamba wenzetu ni viburudisho. Ni kama juisi. Sasa jana hiyo juisi jana ilimwagika. Juisi yetu ilimwagika. Tunajiandaa na mechi ya Rivers. Makosa tumeyaona na timu tuko na Yanga tuko vizuri kweli kweli.
Unakubali kama jana mlizidiwa?
Jana ni kama EF tu alivyo, yani kama EF alivyotufunga. Ni mwendelezo tu, goli mbili EF mbili hawa mbili, kama EF tu. Lakini timu bora itabaki kuwa timu bora.
Vipi ubingwa?
Sasa ubingwa si unajulikana. Nimekwambia jana walikuwa wanakamilisha ratiba kama EF. Lakini ubingwa uko pale pale. Mwingine wa kumfunga Yanga nani?
Wachezaji wako wamepoteana jana.
Hakuna aliyepoteana, Yanga inapoteana. Jana sisi tulicheza kwa kurelax kama mazoezi, kwa sababu ilikuwa ni mechi kama bonanza. Sasa bonanza na yani bonanza unajikakamua vipi? Bingwa anajulikana Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi timu ndogo naipongeza kuifunga timu kubwa. Na wao Mungu amewaona kwa sababu walikuwa na msiba. Ya. Kwa mimi sina mengi, niwapongeze kwa udogo wao walivyojikakamua, kwa sababu mimi kilichoniuma kufungwa na mtu ambaye hajui, Kibu Dennis. Yes, mimi naamini Kibu Dennis ni mchezaji ambaye hajui, lakini katuotea. Kwa hiyo unapofungwa na mchezaji ambaye hajui unampongeza. Sawa? Na ndio maana yule ambaye alikuwa anaimba alifanya nini? Alifanya nini?
Alikimbiza sana mabeki wako jana.
Alikimbiza nini? Anaachiwa funga angalau Mungu akuone na uoshe nyota. Analipaisha anapiga nje. Kwa hiyo yeye tulimwachia Mungu amwone, hajamuona. Ndio yule ambaye hajui katuotea. Sasa wafungaji wao umewaiti Inonga na Kibu Dennis.
Neno lako la mwisho sasa, baada unaona kama hivi mtani anavyotamba na wewe bado una mechi ya kimataifa.
Mimi mawazo yangu yote ni mechi ya nishasema ni mechi ya nusu. Na Pyramid hii na Rivers naenda kupindua nje ndani. Sawa? Hilo ndio langu la mwisho. Uongozi, na nimwambie Profesa Nabi, kuna muda watu sasa wanaonea watu huruma. Ya, haya mambo ya kuoneana oneana huruma, mwishowe ndo angalia watu wanavyotamba. Lakini jana kaonea huruma wachezaji, anawaambia chezeni, eti Rivers wanawaangalia wanacheza chini ya kiwango. Wakawa na relax wanapiga pasi. Hii sio Yanga ile. Yaani kilichotokea jana ni kama jinsi tulivyokuwa tunawafunga Simba. Wakina Zawadi Maya anafunga goli, mwisho uwanja unainama hivi. Ndio kilichotokea. Lakini hakuna jipya nililoliona. Nimeona mpira tu wa kawaida ambao watu walikuwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo kwa kumalizia, jana timu ndogo jamani imeifunga timu kubwa. Hongereni timu ndogo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715.
210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.